Suratul Infitari Makia. Suratul Infitari imeteremka Maka, 19 aya na aya 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha samau infatarat, itakapopasuka mbingu. Inshaqqat, infatarat ay inshaqqat, itakapopasuka mbingu. Wa idhal kawakibu intatharat, na zitakapoanguka nyota. Mbingu itapasuka na nyota zote unazoziona katika mbingu zimeipamba mbingu zote zitaanguka. Wa idhal kawakibu intatharat, na zitakapoanguka nyota. Inqadat wa tasaqatat, zitakapoanguka nyota. Wa idhal biharu fujirat, na zitakapofunguliwa bahari. Futiha ba'dhuha fi ba'dhin, zitakapofunguliwa baadhi ya zile bahari katika baadhi nyingine. Fasarat bahara wahida, zikawa ni bahari moja. Bahari zote zikawa ni bahara wahida, ni bahari moja. Wakhtalata al-adhbu bilmilhi, na yakachanganyikana maji tamu na maji chumvi. Maana leo bahari na maji tamu na chumvi zimekutana, la yabghiani, hazingiliani, hazidhulumiani, lakini zimekutana. Maji chumvi haendi huku na maji tamu haendi kwa bahari nyingine. Kiyama kitakapofika, bahari zile baadhi yao itafunguliwa, itaingia kwa baadhi nyingine, maji tamu na maji chumvi yatachanganyikana. Kwa hiyo ndio Mungu asema wa idhal biharu fujirat, na bahari zitakapofunguliwa. Wa idhal quburu bu'thirat, na makaburi yatakapofufuliwa. Bu'itha quliba turabuha, utakapogeuzwa ule mchanga wa makaburi. Wa bu'itha mautaha, na wakafufuliwa wale wenye kufa waliozikwa. Jawabu la idha wa ma utifa alaiha alimati nafsun, jawabu la idha alimati nafsun, itajua kila nafsi. Wakta hadhihi almadhkurat, wakati wa vyote vilivyotajwa, kila nafsi itajua. Wa huwa yaumul qiyama, wakati huo nani siku ya Kiyama, itajua kila nafsi ma qaddamat, ambacho imekitanguliza, minal amali, miongoni mwa amali, wa akharat, na ambacho imekichelewesha, minaha, miongoni mwa hizo amali, falam ta'malhu, ambacho haikukitenda hiyo nafsi. Nafsi itajua kwamba kitu fulani sikutenda, nimejidhulumu. Ya ayyuhal insanu, ewe mwanadamu kafiri. Ya ayyuhal insanu alkafiru, ewe mwanadamu kafiri. Ma gharraka bi rabbikal karim, jambo gani limekughuri wewe kwa Mola wako mtukufu? Jambo gani limekudanganya? Bi rabbikal karim. Ma gharraka bi rabbika, ni jambo gani limekughuri wewe kwa Mola wako alkarimi, mwenye kuwa mtukufu. Ya ayyuhal insanu, ewe mwanadamu. Wal muradu bil insani ma yashmulu kafira wal mu'mina, hii inakusanya kafiri na inakusanya muumini. Ma gharraka bi rabbikal karim, ma istifhamia, ni jambo gani limekudanganya? Wal maana ayu shay'in khad'aka, jambo gani limekukhadaa wewe na limekutia ujasiri wewe, ala isyani alkarimi, ya kumwasi Mwenyezi Mungu, alladhi min haqqihi alaika, ni katika haki yake juu yako wewe, antamtathila awamirahu, wewe kufuata amri zake, watajtaniba nawahiyahu, na kujiepusha na makatazo yake. Ya ayyuhal insan, e mwanadamu kafiri, e mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, ni jambo gani limekughuri wewe kwa Mola wako mtukufu, hata asaitahu, mpaka umemwasi, umeacha awamiri zake, makatazo yake umevana nayo. Alladhi, Mola ambaye khalaqaka, amekuumba wewe, baada an lam takun, baada ya kuwa wewe hukuwepo, wewe hukuwepo duniani.
Ila aliyekuumba, jambo gani limekudanganya mpaka umemwasi yeye? Fasawaka, khalaqaka, amekuumba wewe, fasawaka, na akakulinganisha sawa sawa. Ja'alaka mustawiyal khilqa, ja'alaka mustawiyal khalqa, amekujalia wewe ni mwenye kulinganika sawa sawa wa umbo. Salima salimal a'dha'i, amekujalia wewe ni mwenye kusalimika wa viungo. Fa'adalaka bitakhfifi wa tashdidi, fa'adalaka, akakujalia wewe ni mwenye kulinganika sawa sawa wa umbo lile, umbo lako ni lenye kulinganika sawa sawa, akakujalia wewe ni mwenye kulinganika sawa sawa wa umbo. Mutanasib al-a'dha, laysat yadun au rijlun atwala min al-ukhra, haukuwa mkono au mguu ni mrefu kuliko mwingine, haukuwa mkono ni mrefu kuliko mkono mwingine. Tumbo halikuwa ni refu la kuburuza chini, mguu haukuwa ni mrefu mwingine ukawa mfupi. Ndio fa'adala, kulinganisha sawa sawa. Fi ayi suratin, katika umbo lolote ambalo sha ametaka. Fi ayi suratin ma zaidatun, ma zaida, katika sura, katika umbo lolote ambalo sha ametaka, rakabaka, akakupandanisha wewe, fanyia tarkib, rakaba yurakib tarkib. Fi ayi suratin ma, katika umbo lolote, katika sura yoyote ambayo shaa ametaka Mungu, rakabaka, akakupandanisha wewe. Kalla, kalla liradun anil ikhtirari bikaramillah. Ni akome wewe mwanadamu na kudanganyika na ile utukufu wa Mwenyezi Mungu. Bal tukadhibuna bidini, bali nyinyi tukadhibuna bidini, ay kufaru Makkata tukadhibuna bidini, mnabisha siku ya malipo, mnabisha malipo, mnabisha kulipwa juu ya amali. Bal tukadhibuna bidini, bali mnabisha bidini, kulipwa, yani biljazai ala al-a'mali, kulipwa juu ya amali, juu ya matendo. Wa inna alaikum lahafidhina, na hali hakika pana juu yenu nyinyi malaika wenye kuhifadhi amali zenu. Wa inna alaikum lahafidhina, na hali hakika pana juu yenu nyinyi lahafidhina, malaika wenye kuhifadhi amali zenu. Minal malaikati la a'malikum, malaika wenye kuhifadhi amali zenu wako juu yenu nyinyi, kiraman, watukufu, kiraman ala Allah, watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, katibina laha, wenye kuziandika hizo amali. Mnao malaika hao wenye kuziandika hizo amali mnazozitenda. Yaalamuna ma tafaluna, wanakijua ambacho mnakitenda. Jami'ahu, yote yote, ma tafaluna, hii ni ismu mausuli min siyaqi umumi, wanajua ambayo mnayatenda, jami'ahu, mnayatenda yote, malaika hao wanajua. Innal abrara almu'minina as-sadiqina fi imanihim, hakika watu wema, hakika watu wenye kutenda wema, la fi naimi, wa katika neema, jannatin, watu wema katika neema. Wa innal fujjara alkufara la fi jahimi, na hakika watu waovu, fajirun fujjar, hakika watu waovu la fi jahimi, wa katika moto, narin muhriqatin, wa katika moto wenye kuunguza. Yaslaunaha, wale fujjar watauingia moto huo, yadkhulunaha, watauingia moto huo, yaumaddini, siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na hawakuwa wao wale fujjar anha, kuepukana na moto huo, bighaibina bimukhrijina, ni wenye kutoka katika huo moto. Wakishaingia hawakuwa ni wenye kutoka. Lakini kauli nyingine, wama hum anha bighaibina, ni wenye kuwa ghaibu, ni wenye kutoka kuepukana na moto huo. Wama adraka a'lamaka ma yaumuddin, ni jambo gani limekujulisha wewe Muhammad ma yaumuddin, ni nini siku ya malipo? Ni ipi siku ya malipo? Thumma ma adraka ma yaumuddin, kisha ni jambo gani limekujulisha Mtume Muhammad ma yaumuddin, ni ipi siku ya malipo? Taadhimu lishanihi, yani kulifanya kubwa lile jambo la Kiyama. Mungu asema ameleta mara mbili kwamba wama adraka ma yaumuddin, thumma ma adraka ma yaumuddin, Maana yake ni ta'dhimu li sha'nihi. Yaumu la tamliku nafsun bidhafi ay huwa yawm, khabari mubtada mahdhufi. Yaumu la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Kwenu yaumu yauma yauma dharfu maswala dharfi. Katia dhuma kwa ni khabari mubtada mahdhuf bi rafi wa nasbi qira'atani sab'iyatani. Farrafu ala annahu khabaru al-mahdhufi ay huwa yawm, wa nasbu ala annahu maf'ul li fi'li mahdhuf wa quri'a shudhudan bi raf'ihi munawwanan. Ndivyo. Yauma la tamliku nafsun, siku ambayo haitomiliki nafsi yoyote, ni nafsi ni kwa nafsi nyingine, shay'an chochote, minal manfaati, miongoni mwa manufaa yale kunufaishana. Wal amru yawmaidhin lillah, na amri siku hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. La amra li ghairihi fihi, hakuna amri asiyokuwa Mungu katika siku ya Kiyama. Ay la yumkinu ahadan, hakumwezekani yeyote, mina tawassut fihi bikhilafi dunya, kukaa katikati kati ya Mungu na yeye, kwamba kaka katikati akamsemea kama vile mtapta. Hapana. Wal amru yawma idhin lillah, amri siku hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Allahu wa rasuluhu a'lam.